Bwana Msiri na Wana, hii hapa DJ Mtambo kashamalizana na on deck au vipi eh?
On deck of course, dakika 42 hii hapa baada ya saa 10.
Yeah. Baada ya saa 10 na maana tunaenda mpaka time ya saa 12 kamili, si ndio bana eh?
That's what's up. That's what's up.
Nilikwambia pale tutakuwa na Kabenda, Engineer Kabenda Balete au vipi?
Of course.
Narudia tena kutaja wasifu wake. Huyu bwana ni mjasiriamali na ni mshauri wa biashara. Kwa hiyo hapa ni mahala pake, yupo.
Kabisa, kabisa.
Mimi nikisema sema yupo.
Ah. Yes. Naweka na ile
Yupo. Tunaanza. Bwana Kabenda Balete ni mjasiriamali na mshauri wa biashara, mkurugenzi mtendaji wa LBC Foundation, mtaalamu na ni mshauri wa teknolojia ya blockchain na sarafu mtandaoni katika taasisi za serikali na binafsi.
Yupo. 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 Yupo hapa.
Sasa unataka tukufanyie kitu gani?
Bwana. Wewe tu.
Na ni mwalimu wa Bible.
Bible. Yupo hapa.
Na ana naniliu yake atasema baadaye, au sio, ya kuuza movie inaitwa Bongo nini, I think so,
Utatuambia.
Bongolix. Bongolix.
Bongolix.
Bongo Leaks.
Fursa zote bwana ni mgodi unaotembea. Tunasubiri basi ufe wewe mzee ndio tuanze kusema ah, yule jamaa alikuwa genius, yule jamaa ni tunu ya taifa.
Ndio shida.
Sasa sisi wana au vijana ambao tumeamua kufunguka kifikra, hatusubirii fursa zitupite.
Mapema.
Na ndio maana kuna rafiki yangu mmoja alisema, ukitaka kuona sehemu yenye fursa nyingi, au kama Mwenyezi Mungu akinipa nafasi mojawapo ni ya kunifanya mimi niwasikilize wale watu waliofariki makaburini pale, maana ndoto nyingi, fursa nyingi zimefukiwa hapa, kwa sababu nao walingoja ngoja kesho, walingoja kesho, subiria nitafanya, nitafanya, mwisho wa siku kafa mtu na idea yake, kafa na wazo lake, au sio bana?
Zime? Yeah, man. No. Yeah.
Ndio tayari. Sasa sisi hatusubiri tufe na mawazo yetu
Yeah, man. Tunafanya implementation mapema kabisa.
mapema sana. Yaani bora onekane kwamba jamaa alipambana, alifanya kama Wapogolo.
Yeah.
Ja, baba Mwenda kajitahidi sana. Katoka na Simba porini kaja kumfia langoni. Sasa kajitahidi nini kaja kuliwa?
Lakini
Yaani yeye anachanganya, kakimbia na yule Simba mwanangu porini hadi hapa. Ah, huyu bwana kafa kwa mbini. Kwa hiyo na sisi tunafurahi kama timu ya vijana, timu ya wana kutoka mtaani ambao tuna nguvu special ambao tuliopewa na Mungu, tumetumwa na Mungu kuja kuitumikia hii dunia na kuijenga hii dunia. Kwa hiyo tuna kipengele kila mmoja ajue nini sababu ya yeye kuwepo duniani.
Yeah.
Mimi najua sababu ni kwa taasisi au vipi? Ni kwa taasisi. Mimi nimeshakubali kuwa daraja. Yaani mimi binafsi nishakubali kuwa bridge.
Kubali. Kwa bridge daraja.
Yaani kama una deal, kama una nini, nitakufanyia connection na nini.
Kuna mtu alisema da kila mtu dalali.
Na kila mtu dalali au sema bana. Sasa mimi sio dalali. Dalali anataka benefit. Lakini mimi pia nina picha hizo kupitia Msiri na Wana. Kuna muda naona kabisa huyu Roho Mtakatifu kama anavyosema Kabenda imenigusa huyu nimsaidie. Kuna bana njia hii hapa nenda. Au bwana mimi nataka Bongo Flava bwana, namba bosi wangu hii hapa, mcheki utavyojua mwenyewe ushindane huko huko.
Yeah.
Lakini kuna mitikasi mingine unaona Kabenda huyu amekuja na Bongo Leaks sijui nini. Sasa Kabenda sasa sikiliza. Tutafanya.
Lakini
Lakini pale mimi hata mimi sitaki. Yuko pisi pale, hawezi kuelewa, yuko mtambo nani, au sio?
kuna vijana wangu.
Kwa hiyo tufanye na tunafanya, mwisho wa siku maisha yanafanyaje?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Lakini tumeshakubali kwamba tulichokabidhiwa na Mwenyezi Mungu hichi tulichokuwa nacho basi tukawasaidie na watu wengine. Na ndio maana kuna kipindi hichi hapa tunafungua fursa, tunafungua fikra kwanza, kwa sababu mimi siwezi kukupa hela, ila tunakupa njia ya wewe kupata pesa.
Mbona umejihami hapo?
Sije, mi pesa natoaga ushauri. Mr. Kabenda karibu sana.
Asante, asante.
Kama kawa Kitambo sana tujaonana mimi na wewe.
Yeah. Kwa kweli miaka kadhaa.
Au sio bana? Karibu sana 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 sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Mimi nakosa cha kuanza nacho, lakini maisha ni zaidi ya chakula.
Yeah.
Hii ulikuwa unamaanisha nini kwanza? Tuanzie hapo.
Lakini pia before that aanze kwanza kujitambulisha.
Asante. Na utaje CV zako zote hapo.
Unaona bana. Tumjue vizuri kabisa.
Alafu namdai kwanza Kabenda. Hapa hapa tunalipana.
Sawa. Kuna mtu hamjui kabisa, hajui nani.
Hamna shida.
Kabenda Utaposahau mimi nitaongeza.
Tupate profile yake
Sawa,
Hamna shida.
kwanza.
sawa.
Mi naitwa Kabenda Balete, wengine wananiita mhandisi, engineer Kabenda Balete.
Ni mkufunzi wa biashara, ni business consultant, lakini ni mshauri wa mifumo ya uendeshaji ya kwenye taasisi mbalimbali, tunaita business analyst consultant.
Mm. Okay. Okay. Mifumo ya uendeshaji.
Yeah, wa kibiashara. Yani ninachokifanya, ninasimama kati ya watu wa teknolojia na watu wa biashara. Kwa mimi nakuwa katikati ili kutoa lugha ya kiteknolojia kwa watu wa teknolojia, kuwaambia wenye kampuni kwamba hiki kinaweza kikasaidiaje kwa wateja, kwa sababu mara nyingi kwenye biashara mtu akiwa ana kampuni, anapokuja kutumia mifumo anakuwa hajui lugha ya kimifumo, lakini hiyo mifumo iweze kutoa lugha ambayo mtumiaji anaelewa.
Okay. Ije kwa yes. Mm. Yeah. Ataelewa.
Kwa hiyo hapo nasimama pia, lakini pia ni mshauri wa maendeleo binafsi, personal development coach.
Mhm.
Lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya uchambuzi wa fedha, yani maana yake mtu akitaka kuwekeza, ni huwa naanza naye anavyopata hela, anavyoweza kuzitumia, anavyoweza kuwekeza kwenye masoko ya fedha na kwenye mambo mengine.
Mm.
Lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa BK Networks Company Limited ambayo inamiliki Bongolix, platform ya kudistribute filamu.
Wow. Okay.
Lakini pia tuna kitengo kingine cha Core Creatives ambao tunafanya sales and marketing agency.
Noma sana. Hiyo package ni kubwa sana.
Lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu.
Umeona bwana? Yaani hivyo vitu vyote vinamhusu kijana mwana.
Nzito. Mambo mazito haya.
Kumpata Kabenda sio kitu rahisi.
Na sio kwa profile hiyo, mtu mzito.
Si ndio? Sio kitu rahisi. Lakini kupitia chama la wana hapa, yuko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe
Yuko hapa.
Yeah.
dakika kadhaa hizi mpaka time ya saa 12. Nina imani.
Mm.
Sasa cha msingi chukua karatasi au vipi, chukua peni yako au kama una simu yako basi tutegee sikio kabisa.
Mm.
Tuanzie wapi? Tuanzie, unajua huyu yuko kwenye entertainment pia.
Mhm.
Yeah.
Au sio bana?
Ndio.
Na akashafanya kazi pia na wasanii wakubwa.
Okay.
Na mimi pia nimeshawahi naye kazi before.
Okay.
Yeah.
Au sio bana?
Mm.
Kabenda, mtu tu
Kuna swali ulimuuliza mwanzoni.
nikumbushe.
Mm.
Maisha ni zaidi ya chakula.
Mm.
Ndio nataka sasa tukija huko ndo tunatoka sasa kwenye entertainment huko.
Mm.
Okay.
Au vipi? Yaani tumalizane kwanza huko yale maswali mawili matatu, hata pisi unaweza kuwa
Yeah.
Mm.
unajua kwamba bwana ilikuwaje tumetaja Only You hapa ya Water, Bongo Leaks sijui nini na
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
vitu vingine. Kwa nini ameamua kufanya hivyo au kitu gani kilimpelekea mpaka kufikia hatua kama ile?
Mm. Mm.
Na nakumbuka mimi nakutana Kabenda alikuwa 2018 kama sikosei, eh?
Yeah.
Yeah, 2018. Na moja kati ya mtu ambaye nilikuwa namuona na passion ya vitu vingi, alikuwa ana kiu ya kufanya vitu vingi, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana mimi kuingia miguu miwili, au sio bana?
Mm. Mm.
Lakini moja kati ya funzo ambalo nilolipata tangu nimeachana naye, nimejikuta maisha yangu yanabadilika baada ya mimi kuwa naye pamoja na ku move out. Of course hatukuachanaga kwa uzuri mimi na Kabenda, au vipi?
Mm.
Na tangu miaka yote hiyo leo mimi naye ndo tunaonana, lakini moyo wangu kwa unaniambia kwamba ni mtu mmoja potential.
Mhm.
Lakini katika maisha ya ujana nakumbuka nishafanyaga interview sehemu moja online media, nikasema sitoweza kuja kumsamehe Kabenda kwenye maisha yangu.
Mm. Okay.
Au sio bana?
Yeah.
Okay.
Sitoweza kuja kumsamehe kwa sababu tu ile pressure, unaona vitu haviendi na nini, bado unatafuta wa kumsukumizia mpira.
Mm. Kipindi hicho msiri unapambana sehemu ambayo
Nywele zina rangi nne.
Kwa hiyo kiukweli niseme kwamba mimi ninaomba radhi na kwa mbele yake, kwa sababu kwenye haya maisha technology inabaki.
Yeah.
Leo tunafanya interview, jana nilisema vitu vibaya kuhusu yeye, au sio bana?
mm.
Ingawa sio vibaya, lakini kwamba yule jamaa siwezi kumsamehe. Sasa nilipokuja kuitengeneza Msiri na Wana, ndio kaja kumbe Kabenda alikuwa yuko kumbe yule jamaa alikuwa ana haki, eh? Haina haja ya kumchukia.
Vita.
Yaani kumbe hii vita sio poa.
Life is a war, my friend.
Kwa hiyo mimi binafsi ndo nilimtafuta nikamwambia, bro, kweli nimekuelewa and I'm sorry. Tufanye maisha mengine. Naye alinipokea tena na tukaongea mambo mengi.
Mm.
So turudi mwanzo kwa faida ya wasikilizaji, au vipi?
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukafanya ile album ya Water, na Water mlikutanaje?
Walter Chilambo nili actually uli play part kubwa. Nilimuona ana passion ya kuimba nyimbo za Injili. Na unakumbuka kipindi kile ulivyokuja kanisani kwetu, nikajaribu kusema namtafuta huyu kijana, akasema haya ndio mambo yangu. Nikasema basi karibu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tulivyo passion, mimi ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili. Nimeanza kuimba mwaka 2000.
Okay.
Lakini sikuwa naimba kama mwimbaji binafsi, nilikuwa nafundisha kwaya.
Okay.
By then miaka 24 imepita sasa. Kwa hiyo nilikuwa na passion ya kuimba lakini nilivyofika chuo kikuu Mlimani nikajaribu kuimba mwenyewe. Lengo langu lilikuwa nipate hela. Lakini nilivyotoa album ya 2010, kipindi kile ma YouTube hayakuwa kivile kama hivi.
Ndio.
Nijaribu kuupload file moja ikaambia litapanda baada ya wiki 3. Nikasema wiki 3. Nikasema YouTube ni kidudu gani hiki?
Tupa huko.
Nikaachana na
Tupa huko. Kwa hiyo maarifa yalikuwa sio mengi. Kwa hiyo nilivyotoa ile album sikupata mafanikio. Kwa hiyo nikaona kuliko nipambane mimi, acha nitengeneze mazingira ambayo yatakuja kuwasaidia wengine. Kwa hapo ndipo nikaona acha niwekeze kwa watu ambao tayari wanafahamu na wana majina. Kwa hiyo tukaanza na Walter Chilambo. By then nilikuwa nimefanya fanya vishughuli vyangu, nimepata kahela fulani. Nikasema acha nianze na Walter Chilambo, akitoka tutaenda na wengine.
Okay.
Na pale sasa ndo Msiri alipiga kazi akadhani mimi na mamilioni.
Yeah.
Labda nimwambie tu ukweli. Kipindi kile nimefanya kazi ya Walter Chilambo, nilikuwa nimekopa NMB Bank milioni 25
Okay.
Kwa ajili ya album ya Water Only You.
kwa ajili ya albamu ya Water.
Asante, ilikuwa ndo asante.
Asante. Nikapata negative.
Hakupata chochote.
Mia mbovu.
Sikupata chochote.
Na mimi ndio kilikuwa kilio changu, nimefanya ile kazi hata mia.
Sasa huyu anasema yani mimi nimepiga kazi hata hajanilipa. Mimi nalia machungu, yeye anasema sijamlipa.
Unadaiwa huko.
Kwa hiyo niliuza vitu vyangu.
Unadaiwa huko.
Nilikuwa nataka kujenga shule, nikauza matofali, nikauza kila kitu ili niweze kulipa lile deni, kwa sababu nyumba ambayo nilikuwa nimeweka dhamana ilikuwa nyumba ya babake na rafiki yangu.
Wow. Kulisha deni. Woo!
Kwa hiyo ili kuprotect jina na kutokuharibu mahusiano, nikaamua kupambana kuuza vitu vyangu haraka niweze kukava.
Yeah.
Kwa hiyo niko nimechanganyikiwa, vijana wanasema tujamlipa, hajatulipa sio nini. Kwa ingekuwa kwa mtu mwingine angechizika labda. Kwa sababu nyumba ya watu nikulipe, alafu NMB nilikuwa natakiwa nilipe milioni 2,400,000 kila mwezi. Alafu mimi kila mwezi napata sifuri.
Oh yeah, we lazima uvurugwe.
So tavurugwa mzee.
Sure.
Kwa hiyo ndio maana lakini kinafsi nilikuwa naelewa sababu ujana. Bahati nzuri mimi nilikuwa nishapitia kwenye mambo mengi, nishafanya, nimeajiriwa, nikatoka, nikaamua kwenda mtaani. Kwa hiyo nilikuwa namuelewa, wala ndio maana mimi sinaga shida.
Ni mapambano ya ujana.
Nimepambana. Kwa hiyo tulipofeli pale, na hata wote pia ilifika hatua akanipeleka sehemu kwenye hapana, alinipeleka Basata.
Mahakamani. Basata.
Nilivyofika Basata tuliishia kukumbatiana tu, kwa sababu nilikaa pale Basata nikamwambia jamani, wakaja na COSOTA, nikamwambia issue ni hizi hapa.
This is Angalieni.
Copyright zote ni za kwangu. Wakasema lakini ni shirikishi. Nikamwambia ni shirikishi kivipi? Document nimeandika kampuni langu. Nina uwezo wa kutumia hii document kufuta nyimbo za Walter kokote atakapoweka YouTube. Kwa sababu utaalamu ninao. Kumbe nikamwambia kwa sababu ni ati kumiliki wote mmeweka kwenye makaratasi yenu mliobaki nayo. Ila document ambayo inaonyesha copyright ni ya nani inasoma kampuni yangu.
Yeah.
Lakini pia wote alikiuka masharti mengi tu ya makubaliano.
No, of course. Wasanii wengi huwa wanafanya.
Nikasema sasa ni utumishi tu. Ningeamua kusema ni mfilisi, ni mnyang'anye studio na nini kwa kutumia nguvu nilizokuwa nazo na ushawishi, ningefanya. Lakini haikuwa lengo langu mimi nimharibie maisha. Kwa hiyo niliamua kuacha. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia mimi sina shida. Kwa hiyo tukayamaliza, nikamrudishia na nyimbo zake zote na Only You nikafuta kwenye channel yangu nikampa, na maisha yakaendelea.
Wow.
Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo.
Safi sana.
Sasa kutoka pale ndo maisha yakaanza upya, ndio maana nikaandika hicho kitabu sasa Maisha ni Zaidi ya Chakula.
Sawa, kabla maisha ni zaidi ya chakula. Hebu tuwapishe kwanza wa ndugu zetu wa soka au vipi?
Wa sports, okay.
Wako hewani sasa hivi.
Watupe matokeo.
Yeah.
Inatosha sana. Watu hapo wamekaa kimkakati kweli kweli. Bwana anko, mambo ni aje?
Safi kwema?
Kama kawaida, mbona kama jezi ya Simba umeivalia ndani hivi au haujiamini?
Hapana, najiamini.
Kwa hiyo ukaamua uivalie ndani kidogo.
Ndio.
Aha, umeionaje Simba namna ambavyo imecheza kwenye kipindi cha kwanza?
Nimecheza vizuri ingawa tumepoteza nafasi, ila imecheza vizuri.
Aha, na unaona pengine kuna